Mkutafiri, lakini magoli 6 kwa Mkuta Mayele. Kikosi cha Geita Gold leo katikati pale anaanza Bakari Hussein pamoja na Haruna Shamte. Kikosi cha Azam FC Wilbol Maseke bwana mdogo akianza langoni, lakini Mbombo pamoja na Dube watakuwa juu kule kuongeza mashambulizi. Omari Mdoe mwamuzi wa kati kutoka Tanga atakuwa akisaidiwa na Abdallah Rashid kutoka Pwani na Martin Mwaliaje kutoka Tabora. Kati mezani ni Shaaban Musa yanatoka hapa hapa Geita. Filamu hiyo ya Omari Mdoe ikiashiria kwamba tunakwenda kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Yeye ana magoli tumbukiza ndani kule, Bame umenya nafasi ile kwanza, bila goga Bame anarejea uwanjani. Ameshacheza pia Azam FC. Lianga anatumbukiza ndani kule na kwa nyepesi kwa goalkeeper Wilbol Maseke. Jionyesha vyema sio Azam, lakini mwenyekiti pia Faza Idris Nasoro haitokei sana kukabana, lakini ndio hivyo. Uzuri wa kuumizana watasuluhisha nyumbani. Muguna Akaminko James kwa tena kwenye njia kumtafuta Ayubu Lianga. Ayubu anaingiza chini chini huko kwa Dube. Prince Mpumelelo Dube huwa hahitaji nafasi nyingi sana, chache zinamtosha. Ayubu Ruben Lianga assist yake ya 7 sasa msimu huu. Ye kazi yake ni kualisha tu. Alichosema Dube ni kwamba akilishwa yeye huwa hamung'unyi mung'unyi, ana meza nzima nzima na kuitanguliza mapema tu asubuhi asubuhi Azam FC. Assist ya 7 hiyo iliyopigwa na Lianga. Dube akakaumisha mpira ule nyavuni. Likuwa ni goli lake la 4 msimu huu. Analiweka kwenye nyavu. Prince Mpumelelo Dube, mwanamfalme kutoka Bulawayo, Zimbabwe. Kevin kumbukiza ndefu ndani huku, gonga Okoyo kwenye boksi lile, kageukia nyumbani. Wawa ameweka kwenye njia ndani kule. Kevin Nashon anatumbukiza ndani huku, nafasi ile kauzuri, anakamata goalkeeper Sospita Israel Bajana. Muguna tani pale pale, Muguna anavutwa ile free kick. 31 dakika hazipo, alifinya ile kwamba uwezi kupindua pindua hivi hivi nyumbani hapa. James Akaminko atumbukiza kubwa ndani kule na kwenda nje. Dani Lianga, Lianga ameimenya ndani kule, muongezi wa mwendo ndani huku kumtafuta Dube na kutana na kigingi kile, alinyanyua daruga lile Bakari Rashidi, mwamuzi akamwambia hapana. Fred Felix Kataraia, Baba Isaya Majeshi Minziro. Hii ndio goli ambalo alifunga Prince Dube. Hahitaji mambo mengi sana anapokuwa mbele ya lango. Moja kati ya mastriker ambao wanalijua lango vyema. Injury tu zimempoteza kwa msimu wa mwaka jana. Ngoja tuone msimu huu mambo yake atakuwaje. Ameshaanza kuongeza ongeza magoli kwenye kibubu chake kile. Ilikuwa ni goli lake la 4 kwa msimu huu. Anapiga nani? Manyama Edward, gonga mwamba mpira ule. Alinyanyua ile wakati inashuka chini, kagonga mwamba ule, kaenda nje. Okoyo ametumbukiza ndani kule kumtafuta Lianga. Nafasi ile na uwai. Usitoke Ayubu Lianga. Inabidi uwe mjanja mjanja. Dube sharaja uwanjani aingiza ndani kule kwa Mbombo. Mwamuzi anasema ni kona. Penyeza maridadi ndani ile. Juma Liuzio, Okoyo kaingia ndani. Juma Liuzio anatumbukiza chini chini na kao zuri anakamata. Amos Charles Kadikilo tumbukiza kubwa ndani huku ametuliza. Lianga anaweka kwenye njia ndani huku kwa George Amani Wawa. Ana assist mbili, ingiza ndani kule anatema goalkeeper. Bado Lianga. Ndipo alipopiga cross maridadi sana ile. Ikamkuta captain Ayubu Ruben Lianga, akamtangulizia ile George Wawa, lakini akaitema goalkeeper kuja kumalizia shughuli kawa nzito kwa Daniel Lianga. Ushandani kule. Naam. Dakika 45 zikimalizika.
Lakini wanataka ama la, tutaona hapa kwa filimbi hiyo. Sasa ndo tunazianza dakika nyingine tena, tupa kwenye njia kule kwa Prince Mpumelelo Dube, tumbukiza ndani huku, kauzuri goalkeeper bado Dani, giza ndani kule Dani, Kevin Nash inatumbukizwa ndani huku, Lianga na Kabwana Lianga, Dani Lianga anajaribu ndani kule, lakini kauzuri, tumbukiza ndani kule, ondosha, anaitumbukiza kubwa ndani huku, nafasi ile kwa Kadikilo na kauzuri, na kamata goalkeeper Wilbol Maseke. Kevin Nashon anawekwa chini na James Akaminko. Friki kwa kipata Geita, naenda kaweka kisukusuku kile. Kauzuri Muguna ashinde kupalilia. Okoyo kampira mrefu ndani kule kwenye nafasi ile, Kadikilo unakwenda nje. Nafasi za kukumbuka hizi, ilipigwa ndefu sana ile na Okoyo, alipotaka kutuliza ndo afunge, shughuli ikawa nzito. Badiliko, gonga kichwa kule na gonga mama na goalkeeper. Manusura Mbombo afanye jambo hapa. Mpira ambao kwa unaonekana kama una hatari hivi na kipa akitaka kusindikiza, almanusura uweke yeye nyavuni. Ana Offen Chikola jaza ndani kule, anaondosha. Dani Lianga ameingia pengine kuongeza kasi ile. Wote walioingia ni mawinga kwa upande wa Geita, bila shaka wanataka kushambulia kutokea pembeni. Offside, na ile ni kadi ya njano ya kujitakia. Kadi ya njano. Dube kusimama kama mshambuliaji pekee pale juu. Cleophas Mkandala. Dube akitoka muda mchache mara baada ya kupoteza moja ya nafasi nzuri sana. Dani Lianga na Dani Amoa. Dani na Dani. Tumbukiza kubwa ndani kule, ametuliza nafasi ile, cheza goalkeeper anapangua. Wilbol Maseke Changarawe. Juma Mahadhi. Dani alitumbukiza kubwa kule, akaiweka kwenye kifua ile Mahadhi, lakini Maseke akafanya Maseke. Yaya Mbegu. Juma Lizio anawekewa 1-2 ile, Dani Lianga kwenye boksi anafunika penalti, mwamuzi Omar Mdoe toka Tanga anasema hiyo ni penalti, anasema hiyo ni penalti. Mzungu Azam anacheka, anasema ala, naingia nao ndani ile, wakakumbana mtu na mdogo wake. Ayubu Lianga akakumbana na Dani Lianga, mkubwa jezi nambari 14, mdogo mtu nusu yake jezi nambari 7. Na mshambuliaji lazima uwe na mbinu za namna ile. Yeye na Wilbol Maseke. Chikola anauweka kwenye nyavu na kuisawazishia Geita Gold. Penalty, mpira ukienda moja kwa moja nyavuni ukipishana na goalkeeper Wilbol Maseke Changarawe, akiukamata mpira na kuurejesha kati, huku anashangilia kwamba hapa kazi bado haijamalizika. Penalty maridadi ile, goalkeeper akipishana nayo na kukwamisha mpira wavuni na kuisawazishia Geita Gold. Na sasa wamenyanyuka, ana mwendo huyo Chikola. Offen Chikola, bado Chikola, kona. Okoye anaiweka kubwa ndani kule, cheza na ukamata uzuri goalkeeper. Mizro kama anataka arushe yeye hivi. Abdul Hamisi Suleiman Sopu anataka kuingia, naona Ayubu amekwenda bench. Lusajo anakwenda nje, naingia Lusajo. Akaminko James Na haikuwa dhamira. Mkandala anaitumbukiza ndefu ndani kule kumtafuta Sopo, anagonga kichwa kile, mpira unakwenda nje. Angalau goalkeeper yeye anaona uwanja mzima, aone wataanzaje. Amekutana nayo ile ya Akaminko. Akisema tatu njano tu nyekundu itaonekana kabisa. Amemkita kweli kweli. Onekana shughuli imekuwa nzito. Onekana alokumbana nayo si Sopo, anajitangulizia mwenyewe. Ameiwahi Lusajo Lukaga Mwaikenda, amekunja nzuri ndani kule, gonga kichwa kile kola. Mpira ukienda nje. Kwenye jukwaa ambalo wamekaa viongozi wa Azam FC. Hili ni jukwaa kuu hapa Nyankumbu. Huwa haipunguzi maumivu yale ya kuchinjwa. Msindo anatumbukiza kubwa ndani kule, gonga kichwa kile Dube. Kanda nje. Benchi alikaliki kwa Baba Isaya. Ingekuwa na hamu angeenda mbio sana. Okoyo tumbukiza kubwa ndani huku. Na ucheza goalkeeper na ongeza mwendo, ndosha kabumbu lile. Geita weka ndani huku. Na babatizia mtu. Ni kona. Juma Luzio. Babatizia mtu kona. Tumbukiza kubwa ndani kule. Kipa kuzungumza na mchezaji wake. Kaikomba uzuri, naam. Kama juzi, kama jana na leo, utaratibu umeendelea kuwa ni ule ule wa kugawana alama moja moja kwenye uwanja wa Nyankumbu. Ndani ya akiwa bado hajaridhika pamoja na matokeo yaliyotokea.